Na wasichana katika kaunti ya Kajiado Magharibi wanatabasamu baada ya kupewa sodo linalotumiwa zaidi ya mara moja. Wasichana wengi hasa kutoka sehemu kame huathirika sana wakati wa hedhi na kujiingiza kwenye anasa ili kupata pesa za kununua bidhaa hii muhimu. Shirika la Kenya Works kupitia kwa ushonaji wa Makini Initiative limefaulu kupeleka mafunzo na kusambaza sodo kwa wasichana wasio na uwezo wa kununua bidhaa hizo muhimu katika kaunti ya Kajiado. Washikadau wao wameomba serikali kupiga jeki mradi huo.
Tumejua tumefikisha ujumbe, tutawaachia hii pad. Kila msichana amepokea sanitary towel, a packet of Makini pad ambayo itamwezesha kutumia kwa muda zaidi ya mwaka moja. Tumewaelezea namna ya kuitumia, namna ya kumaintain menstrual hygiene, na tunafurahi sana kwamba tumepata hii nafasi ya kusherehekea na hawa wasichana wetu.
Tunawashukuru sana, tunasema asante sana kwa kutuletea pads, kwa sababu venye hii ugonjwa imekuja nowadays hakuna pahali utaenda, vitu mingi zimefungua huku juu inaletwa huku majuu. Siku hizi wasichana wana lack this one, wanadanganywa na vijana, wanaenda wanakubali kwa sababu they have a lot of money to buy this one. So tunawashukuru sana kwa sababu imetusaidia. Hii ni